Baba Oburu Oginga, tunakupenda kweli mzee, na umeanza kuongea na roho zetu. Shida ni kwamba hatutaki kukupenda sahii mapema, alafu utuache kama wajane wengine mayatima, hatujafurahia.
I'm really growing to like this guy Oburu.
Na kuna vile sijui kama mmerealize Oburu Odinga anatupatia tu vibes za Raila.
Majamaa, mimi nimenibulina si ati nini. Mimi nakwambia wakati Raila dead, Oburu Odinga akaambiwa kwa chama na pole ODM. Mimi nilikuwa na wasiwasi. Nilikuwa najua mzae, ule Gen Z nilikuwa najua kuna mai atapeleka ODM.
Na mtu mkubwa ni Oburu Odinga. Na Oburu Odinga ni youth. Na ni mkubwa ya Raila. Youth leader.
My age mate, my Gen Zs, please register, please register, register as voters.
Oburu Odinga, composed as he talks, it looks like he knows what he's saying, and his recent sentiments, like vitu amekuwa akisema lately, people have even been saying that he could have been the hardware and Raila the software, because Anaka, he has ideas. He seems to know what to do. He seems to know what steps to say. He seems to know what to actually say.
Hatujafurahia.
Yani Kenyans, dark jokes.
You know, he speaks, angalia, he speaks from the heart and to the soul. Directly. Unasikia da, huyu mtu ana kitu.
Amegonga ndipo.
Raila alikuwa hardware, but Oburu software.
Guy, anyway.
Wakenya sasa angalia, angalia na mimi nawaambia wapi wale watu wanasema ati ODM imeisha.
Si umekubali sasa Oburu ndiye alikuwa mind ya Raila? Si umekubali?
William Ruto, unasikizanga, do you take time usikizange huyu jamaa anaitwa Oburu Odinga? Unamsikizanga vizuri?
Wapi? Saa hii epo angalia hapa chini Wakenya vile Oburu Odinga anasema.
The way he said that Mbadi, Joho, and the rest that were from ODM now joined Broadbase, whenever they speak, they speak at individual capacities. They're not representing the party at all. Alafu vile aliuliza about Gachagua, he just didn't start blabbing and saying that, Gachagua is a tribalist, me, I don't like him. He said, nah, I don't know the guy that much. I've not interacted with him much. So, people will just be going, some people will just be going with the wave. Eh? And I was Gachagua, you just say, no, that is a tribal bigot. He's a... Nah. Yeah. I also seem to believe that he could be the hardware and Raila the software. I'm growing to like him. He's a character to watch. He seems... He's drawing my attention. He's drawing my attention.
Lakini mjamaa, mimi niko shocked na niko surprised. Ule man ndio za kuata alikuwa ndio akili behind Rao, si ati nini. Juu reasoning yake venye anaongea, yani amekuja mpaka ameanza kuunite wase wa ODM. Ah, ubuda ako juu. Ubuda watu wakimsikiza atapeleka ODM Lembes. Ah, ubuda ako juu na atafanya wase mpaka wase hawata miss Raila sana watu wakimsikiza. Bulanda.
Anatuleta tu vibes za Raila pole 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 pole. Tangu apatiwe hiyo kiti ya ODM. Man is not coward bana. Man is saying it venye iko. Kama alidemand watu wasikuja hapo kwa graveyard Raila wakati anazikwa. Hata nimeona ameambia babu, babu asitoroke home. You just come. Utaenda nomination, watu wakikukubali, tiketi ya Nairobi umekula. Nimekuwa nikifuatilia interview zake, naona this man ni kama ametoshea kwa ile kiatu ya Raila vizuri. As we speaking venye ana deliver vitu. Unaweza dhani anatembeanga anaenda anauliza Rao, hapa nisemeaje? Juu anazisema exactly vile Raila alikuwa anazisema. Our party, we can't build a party for all those years for us to only give a deputy. Anajua ku bargain power.
Hivyo ndio value ina increaseiwa, hivyo ndio power ina negotiatiwa. That's how you negotiate power. Unadunga kidogo ndio mtu asisahau value yako. Hey, Oburu, Oburu.
Jamani, mambo ya siasa ni ngumu.
Anasema kumbe nilikuja kuangalia Raila alikuwa ameficha huyu ndugu yake, akichua iko siku atakuja kushikilia ODM. Kuna watu walikuwa wanasema ODM itaanza kusambaratika, ODM itapotea, hiyo chama imekufa. Remember, ODM imekuwa kwa uongozi for 20 years.
Eh? Raila yuko sahi kwa ground, Raila hayuko. Lakini wewe huoni ni kama exactly kila kitu yenye Raila venye alikuwa na reason ndio huyo jamaa na reason.
Anasema Matiang'i ni mchapakazi. Eh? Matiang'i ukimpatia job anapiga job. Hiyo iko confirmed. Upande wa kupiga kazi Matiang'i ako number 1. Huwezi linganisha Matiang'i na William Ruto. Huwezi linganisha Matiang'i na hao viongozi wengine wakora. Matiang'i is only the person atakuwa candidate wa ukweli 2027. Hapa tutakuwa tunaongea mambo ya ukweli na uongo. Na Wakenya najua mnajua mtu muongo saa hii ni nani.
Unajua yule mzee ako karibu miaka 80. Apendangi mambo ya uongo, political deceit and lies. And he can't pretend. Miaka yake inaelekea kuyoyoma. Oburu Odinga is very sincere. Na tofauti nimekuja kugundua kati ya Oburu Odinga na Raila Odinga ndugu yake. Odinga knew how to play politics of delay and management. Odinga anaweza jua kuna Raila angejua kuna shida, but he can manage the politics na anaficha watu. Hata many people in ODM wangekuwa wanaelewa thinking ya Raila na siku zinaendelea kusonga mbele. Oburu Odinga is very open, very clear. Ananga story ya kuhide information. Sasa is very clear. Mambo ya mazishi nilikuambia juzi imeisha. The really Oburu ako hapa. Unasikia venye amekupanga. Nataka unisikize sana kwa makini. Oburu amesema John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oparanya na Hassan Joho, hao si wana ODM. Nataka unisikize sana hapo kwa makini. Hao si wana ODM. They resigned from ODM, wakaingia kwako si kama experts according to Oburu Odinga, not kama experts but as your employees. Yaani wafanyikazi wako kwa serikali yako. So they don't hold any position in ODM party. You get it? Nataka unisikize kwa makini. Then Oburu amesema wana ODM wako. That's why ameleta Sifuna, amemuembrace, who is also your political enemy. Ameleta Babu Owino, amemuembrace, who is also your political enemy. So the people you have in the broad-based government are not ODM according to the latest analysis ama position ya ODM. Wale waliresign wakatoka position za chama, sasa wako kando na mambo ya chama. So hakuna impact. Sasa unaona makosa nilikuwa nakwambia mapema, Odinga aliondoa watu wako wa Jubilee, I mean wa UDA. Akawaondoa akapeleka nyumbani akina Machogu, akina huyu muungwana Linturi Mithika, akina wale watu wote walitoka kwa UDA who were your true people, wote wakawekwa kwa bench. So Raila akaweka watu wake. Imefika mahali sasa umekuja kuambiwa hao watu sasa si wa ODM, hao watu ni staff yako, ni watu wako, wafanyikazi wako. So there is no political input or impact itakuja kuingia hapa. Statement ya pili, Oburu amesema sisi broad-based government iko sahi mpaka mid 2027 around there, hapo katikati, sababu hatuna mikataba beyond 2027. Look at it. Washawapeana watu wenyu kwa serikali, wanaendelea kula mishahara, lakini hapa nje wanasema broad-based government biashara yake inaishia hapo katikati. Then why did you fire your people who were in UDA? That's where I look at you in this political arena na kuangalia from an angle that Huyu mzee Raila alikucheza na alielewa vizuri. Na hii kitu imekuja kuextend kwa brother yake. Remember, saa zingine Oburu Odinga was Raila Odinga's advisor, his brother's advisor on these political matters. So Oburu amesema ODM itasimamisha candidate 2027. Inaweza kosa kusimamisha candidate, lakini watafanya hiyo grouping na wasonge mbele kama chama na waende kunegotiate. Kuna kitu kingine hapa iko very important. Oburu leo kwa interview yake amesifu Dr. Fred Matiang'i.
Hi, today I am here with the sixth president of this great Republic of Kenya, His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i. And I just want him to tell us why he wants this presidency seat. Daktari, tuambie kwa nini unataka kukuwa rais wa hii nchi yetu ya Kenya.
I have offered myself to run for the office of president to fix the challenges of our country. I'm not interested in this because of making money, but I'm not looking for power for the sake of it. I'm looking for an opportunity to help our country move to the next level.
Thank you very much. Yes.
So my contest is focused on looking for an opportunity to give Kenya an opportunity, an opportunity to give our country an opportunity to grow and to develop and move forward.
Thank you very much.
Yeah.
Simple and precise.
Sasa wako vijana wawili, Raila Odinga na Oburu Odinga, na mtu mkubwa ni Oburu Odinga, na Oburu Odinga ni youth na ni mkubwa ya Raila, youth leader.